Tuelekee mkoani Mwanza ambako mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ametoa wito kwa wataalamu wa mradi wa uimarishaji na uboreshaji wa mifumo ya sekta za umma PS3 kuisoma na kuanza na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika kubaini udhaifu wa mifumo hiyo katika utendaji.
Akizungumza na viongozi pamoja na watendaji mbalimbali kutoka mkoa wa Mwanza, mkuu huyo wa mkoa amesema ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG imeonyesha udhaifu mkubwa uliopo katika matumizi ya fedha. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Reginald Ndesika kutoka Mwanza.
Uzinduzi wa mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma PS3 mkoani Mwanza umewakutanisha wadau mbalimbali wakiwemo wakuu wa wilaya, wenyeviti wa halmashauri, makatibu tawala wasaidizi, wakurugenzi wa halmashauri na wawakilishi kutoka serikali kuu TAMISEMI, wakiwemo wataalamu wa uimarishaji wa mifumo na uboreshaji wa sekta za umma. Akizungumza na viongozi na watendaji hao, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amewataka wataalamu hao kufanyia kazi ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG.
Serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani ikiwa na ari kubwa ya kuchapa kazi na juhudi kubwa zimekuwa zikifanywa katika kurekebisha mifumo tulionayo katika serikali. Ni imani yangu kwamba mradi huu utakuwa na tija kubwa katika utoaji wa huduma bora za serikali kwa wananchi.
Kwa upande wake, mratibu wa mradi huo unaotekelezwa katika mikoa 13 nchini, Dr. Peter Kilima amesema watazingatia wito uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza kutoa mafunzo hayo kwa kuzingatia udhaifu wa mifumo uliobainishwa katika ripoti ya CAG.
Kwamba tutaanzia na udhibiti wa fedha. Udhibiti wa fedha ni mifumo mojawapo ambayo imo katika mifumo inayokuwa addressed na mradi.
Mradi wa uimarishaji mifumo ya sekta za umma PS3 unaotekelezwa kwa kipindi cha miaka 5 hadi mwaka 2020 unalenga kusaidia kuimarisha ubora wa utoaji wa huduma za umma na matumizi yake, na umejikita katika maeneo 5 muhimu ya utawala bora: rasilimali watu, fedha, mawasiliano na tafiti tendaji.
Lakini pia hizi hati ambazo tunapata wakitumia system hii ambayo watafundishwa, mimi naamini kabisa kwamba halmashauri nyingi zitapata hati ambayo ni safi.
Shida yetu kubwa sasa ni kuambia wananchi kwamba kama mfumo ulikuja na mradi huu, matokeo yake ni haya, na wananchi wayaone. Ndio maana pale unaona wanasema tuigundue hii mifumo yetu, tujue udhaifu wake, tuwashirikishe wananchi katika kufanya mifumo hii ifanye kazi vizuri.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo kutoka Mwanza ndio tunafikia mwisho wa habari za kitaifa, lakini kabla ya kusonga mbele na tujikumbushe habari muhimu.